Simba italileta kombe la Afrika hapa Tanzania, na tukilileta tutampelekea Mama Samia Suluhu Hassan pale Ikulu. Wakati anaapishwa ile mwezi wa 10 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu nyingine ya 7. Hili kombe litakuwa kivutio kwenye sekta ya tunaita sports tourism pale Ikulu, na wageni na watalii mbalimbali watakuwa kuja Tanzania wanakwenda Ikulu kwenda kuliangalia kombe la timu ya kwanza Simba Sports Club ilileta nchini kombe la CAF. Kwa hiyo niseme tu tuna uwezo huo wa kuchukua ubingwa kwa quality ya kosa ambacho tunacho, kwa aina ya mwalimu ambaye tunaye na benchi la ufundi ambayo tunalo.
Sasa kwa namna ambavyo unaiona Simba yako Dr. Mohamed Hamis, mnyama kwelikweli, mnyama alielia. Kama mtavuka mkikutana na Stellenbosch, kama mtawafunga kule ama mkatoa sare kwa namna yoyote, mkikutana na RS Berkane ambao hao mliwafunga goli ambalo limpa Pape Sakho goli bora no, wakati ule mliwafanyia ubaya ubwela. Nakumbuka walikuja Dar es Salaam hapa mkawafanyia mbaya mbovu, mkawatandika wakaondoka zao. Pengine safari hii kama mtakutana nao na moto ambao wanao kutoka kumtandika mtu goli 4, mnahisi itakuwa rahisi kutimiza hayo malengo ya kuchukua hilo kombe kweli Dr. Mohamed, ama tunadanganyana ama tunatiana moyo?
Ama kwambia kitu, finali za CAF huwa ni ngumu sana. Ndio maana unaona hata National R pamoja na kuwa timu bora na kuingia kwenye finali kadha mara kadha wa kadha, lakini hajawahi kumpiga mtu bao 4 finali. Unaelewa? Maana finali kila mtu ajiandaa finali. Niseme tu tukiingia finali na yoyote, sisi ni halali yetu, kwa sababu mechi itaanzia away ugenini, itaishia Benjamin Mkapa. Watanzania hatutakubali kuliona kombe linaondoka hapa Tanzania. Hatutokubali kuliona kombe linaondoka hapa Tanzania.
Dokta.
Unaelewa vizuri? Tutalichukua kombe Benjamin William Mkapa litabaki pale. No matter matokeo ya kwanza yatakuwa yapo kwa yatakuwa ya namna gani. Tutaanzia away Morocco, hata kama wakitufungwa sio kwa magoli mengi, lakini Benjamin Mkapa tutafunga magoli mengi ambayo yataleta mazingira mazuri ya sisi kuweza kupata nini? Ya sisi kuweza kupata ushindi mnono na hatimaye kombe hilo kubaki wapi? Kubaki Tanzania. Uwezo huo tunao. RS Berkane kwa Simba, anaijua Simba kwa sababu kipindi kile tulikuwa Morocco walitufunga 2-1 kwa nakumbuka. Unaelewa?
Nakumbuka.
Kwa hiyo sasa tulishacheza nao sana, wanatujua na walitufunga 2-1. It was just a mistake tu, technical mistake, tactical mistake ambayo ilitokea. Lakini walikuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo zaidi ya kile. Lakini kama mwalimu referee angeongeza dakika 5 au 10, tulikuwa na equalize 2-2. Nakumbuka Luis Jose Miquissone aligongesha mwana mara mbili, nakumbuka?
Nakumbuka.
Yes, kwa hiyo hata wao wanaijua ladha ya Simba. Wakati huo Benjamin Mkapa kashapigwa kimoja, unaelewa? Kwa hiyo hata tukianzia kule kwao tukatoka 1-0 hapo mpaka matokeo au 2-1. Unajua kwa Mkapa mechi imeisha kaka. Ile kwa Mkapa tutaifanya ile mafuriko na isiwe sehemu salama ya mtu kupumua. Siku hiyo nataka niwaambie klabu ya Simba na viongozi wauze tiketi 200,000, wasiuze sio 60,000. Yaani tiketi tuuze mara 3 au mara 4 ya capacity ya uwanja.
Si mtaharibu miundombinu?
Tuharibu. Kuna zile corridor anatakiwa tuakae pale, wasema yaani Mwarabu anatakiwa asipate pumzi ya kupumua mle ndani. Akipumua pumzi anavuta joto, akitoa joto akiingiza ni joto. Unaelewa vizuri? Yaani lengo ni mtu afie pale za kutosha, apigwe za kutosha hata wiki. Watu waweke rekodi kubwa Afrika. Finali imeongoza kutoa magoli mengi, Simba na RS Berkane labda au Simba na Constantine. Yaani siku hiyo na mimi nitawafuata viongozi niwaambie. Yaani siku hiyo wasichotea habari za kutuzia tiketi 60,000. Unaona? Kwani hao CAF wanakagua mfumo wa tiketi? Kuna bana hicho kitu. Wanakagua wapi babu? Unaona vizuri? Zinauzwa kimya kimya hizo. Mna 60 za kwenye system, mnafuta bado tumeanza upya, zinauzwa zingine 60, zinaisha zingine 60. Watu 200,000 wanauziwa tiketi. Yaani kule nje Benjamin Mkapa kuna watu wazikiri pale. Kazi yao ni kuzikiri, wamejaa. Unaona vizuri? Pale katikati.
Taroka sana siku hiyo.
Alafu mle ndani kila yani kiti kimoja kikae watu watatu. Yaani siku hiyo ni mafuriko, yaani tumekuja kutetea taifa. Unaona? Yaani mtu atakaa zomoe mpaka akimbie nchi. Unaona? Yaani mtu atakaa zirai uwanjani kila baada ya dakika 5 naomba maji ya kunywa. Unaona? Kila baada ya dakika 5 naomba maji ya kunywa. Ndicho tunachokitaka sisi. Watu 60,000 mapengo yanakuwa mengi sababu kuna wengine wakae kwenye vitu, wakae kwenye makodo. Uza tiketi mpaka 300,000, unauzia watu tiketi 200,000. Unaona? Yaani mle akiingia ni pumzi ya moto unapelekewa.
Yaani Mwarabu akiangalia hivi anaona kama hivi jukwaa linataka kudondokea chini. Akiangalia juu anazomewa, akifanya hivi anazo. Mimi nakwambia yule akishika mpira atetemeka na achia, tutawapiga za kutosha hapa. Kombe hilo linabaki hapa Tanzania.
Sawa. Dokta, umeongea maneno mengi sana. Tukirejea katika mechi ya kwanza dhidi ya Stellenbosch, tuliwatizama Stellenbosch kwa maana ya aina ya goli ambayo mmelipata lilikuwa lina walakini. Hata tukirejea kwenye clip hapo tunasema ile ilikuwa ni offside, lakini mcheza kwao hutunzwa, wale wakamata vilivyo, watu walijua watakufuata goli 5.
Wewe ndio unasema kwamba goli lilikuwa na warakini wewe. Na wewe sio referee.
Watu
Na watu wanasema si watu, kwani wao ndio marefari?
sio mimi nazungumza kwa niaba ya watu.
Wao watu wanaozungumza hivyo hawajui mpira. Referee ndio maamuzi wakati na VAR ithibitisha ni goli. Wameenda kuverify kwenye VAR ikawa kweli goli limeingia bila kuguswa na mtu yote.
Jibu mpira litishia kugusa.
Mpira wa set piece ambao umepigwa Jean Charles Ahoua mita karibia 20 kutoka kwenye goli tukafunga. Kwa hao ni watu wa Yanga ndio ambao wanasema Simba alipata goli la mazabe. Ni watu wa Yanga obvious ambao hata hii jezi iliyovaa si nyeupe, wao watakwambia hii sio nyeupe, hii ni nyeusi. Unaelewa? Hii ni nyeusi. Unaona vizuri? Kwa hiyo niseme tu cha msingi na cha sekondari. Unaona vizuri? Sisi tumevuka kwa goli halali, kwa ushindi halali. Kama wao ni Stellenbosch, kwa sababu wao kuna watu wamegeuka kuwa mashabiki wa Stellenbosch wakafungua kesi kasi. Wao si zao kwenda kudai alama tatu kasi. Alama tatu za dabi kabla kutana mpanzo wa kwenda kuzidai kasi. Wakadai na hizo za Stellenbosch, wakaandika barua ndio kasi. Kwa sababu refarii ameverify kwenye VAR, ameona kwamba ni goli halali ambalo limefungwa. Goli tukufu kabisa limefungwa. Na VAR ameverify. Makamisa na mawaziri watatu wameenda kujiridhisha. Ngoma ikiwa katikati. Shida ushindi wa Simba hawezi kukubalika na Yanga. Yanga hawezi kukubali jema la Simba hata moja.
Kama nyinyi mnavyo ushindi wao,
Unaona vizuri? Yaani Yanga hawezi kukubali jema hata moja la klabu ya Simba.
hata nyinyi huwa mpendi mambo jema.
Sisi mengi sana watu tunakubali tu. Lakini wao sio wangwana, huwa wapendi kurecognize, unawazi au kudeclare. Unaelewa? Kwa sababu yani ukikuta mshabiki wa Yanga ni nyuma mwiko, yani ukimkuta mshabiki wa nyuma mwiko kweli kweli. Yani hata kama ukimwambia pale Jangwani panajaa maji, yeye anabisha hapajai maji. Unaelewa? Anakwambia hapa hapajai maji. Ukimwambia pale Jangwani panaitwa Jangwani kwa sababu ya ukame na maeneo yamekaa mazingira ambako maji machafu yanatakiwa yapite, yeye anakubishia. Unajua ladha ya Simba. Wakati huo Benjamin Mkapa washapigwa kimoja, unaelewa? Kwa hiyo hata tukianzia kule kwao tukatoka 1-0 hapo mpaka matokeo au 2-1. Unajua kwa Mkapa mechi imeisha kaka. Ile kwa Mkapa tutaifanya ile mafuriko na isiwe sehemu salama ya mtu kupumua. Siku hiyo nataka niwaambie klabu ya Simba na viongozi wauze tiketi 200,000, wasiuze sio 60,000. Yaani tiketi tuuze mara tatu au mara nne ya capacity ya uwanja.
Si mtaharibu miundombinu.
Tuharibu. Kuna zile crowd wanatakiwa tu akae pale, wasema, yaani Mwarabu anatakiwa asipate pumzi ya kupumua mle ndani. Akipumua pumzi anavuta joto, akitoa joto akiingiza ni joto. Unaelewa vizuri? Yaani lengo ni mtu afie pale za kutosha, apigwe za kutosha hata wiki. Watu waweke rekodi kubwa Afrika. Finali imeongoza kutoa magoli mengi, Simba na RS Berkane labda au Simba na Constantine. Yaani siku hiyo na mimi nitawafuata viongozi niwaambie. Yaani siku hiyo wasichotea habari za kutuzia tiketi 60,000. Unaona? Kwani hao kafu wanakagua mfumo wa tiketi? Kuna bana hicho kitu. Wanakagua wapi babu? Unaona vizuri? Zinauzwa kimya kimya hizo. Mna 60 za kwenye system, mnafuta bado tumeanza upya, zinauzwa zingine 60, zinaisha zingine 60. Watu 200,000 wanauziwa tiketi. Yaani kule nje Benjamin Mkapa kuna watu wazikiri pale. Kazi yao ni kuzikiri, wamejaa. Unaona vizuri? Pale katikati.
Taroka sana siku hiyo.
Alafu mle ndani kila yani kiti kimoja kikae watu watatu. Yaani siku hiyo ni mafuriko, yaani tumekuja kutetea taifa. Unaona vizuri? Yaani mtu atakaye mpaka akimbie nchi. Unaona vizuri? Yaani mtu atakiwa zirai uwanjani kila baada ya dakika 5 naomba maji ya kunywa. Unaona vizuri? Kila baada ya dakika 5 naomba maji ya kunywa. Ndicho tunachokitaka sisi. Watu 60,000 wapengo wanakuwa mengi, sababu kuna wengine wakae kwenye vitu, wakae kwenye makodo. Uza tiketi mpaka 300,000, unauzia watu tiketi 200,000. Unaona vizuri? Yaani mle akiingia ni pumzi ya moto unapelekewa. Yaani mwarabu akiangalia hivi, anaona hivi jukwaa linataka kudondokea chini. Akiangalia juu anazomewa, akifanya hivi anazo. Mimi nakwambia yule akishika mpira atetemeka na achia, tutawapiga za kutosha hapa.
Kombe hilo linabaki hapa Tanzania.
Sawa. Dokta, umeongea maneno mengi sana. Tukirejea katika mechi ya kwanza dhidi ya Stellenbosch, tuliwatizama Stellenbosch kwa maana ya aina ya goli ambayo mmelipata lilikuwa lina walakini. Hata tukirejea kwenye clip hapo tunasema ile ilikuwa ni offside, lakini mcheza kwao hutunzwa, wale wakamata vilivyo, watu walijua watakufuata goli 5.
Wewe ndio unasema kwamba goli lilikuwa na warakini wewe. Na wewe sio referee.
Watu.
Na watu wanasema si watu, kwani wao ndio marefari?
So mimi nazungumza kwa niaba ya watu.
Wao watu wanaozungumza hivyo hawajui mpira. Referee ndio maamuzi wakati na VAR ithibitisha ni goli. Wameenda kuverify kwenye VAR ikawa kweli goli limeingia bila kuguswa na mtu yote.
Jibu mpira litishia kugusa.
Mpira wa set piece ambao umepigwa chini Charles Ahoua mita karibia 20 kutoka kwenye goli tukafunga. Kwa hao ni watu wa Yanga ndio ambao wanasema Simba alipata goli la mazabe. Ni watu wa Yanga obvious ambao hata hii jezi iliyovaa si nyeupe, wao watakwambia hii sio nyeupe, hii ni nyeusi. Unaelewa? Hii ni nyeusi. Unaona vizuri? Kwa hiyo niseme tu cha msingi na cha sekondari. Unaona vizuri? Sisi tumevuka kwa goli halali, kwa ushindi halali. Kama wao ni Stellenbosch, kwa sababu wao kuna watu wamegeuka kuwa mashabiki wa Stellenbosch wakafungua kesi kasi. Wao si zao kwenda kudai alama tatu kasi. Alama tatu za dabi kabla kutana mpanzo wa kwenda kuzidai kasi. Wakadai na hizo za Stellenbosch, wakaandika barua ndio kasi. Kwa sababu refarii ameverify kwenye VAR, ameona kwamba ni goli halali ambayo imefungwa. Goli tukufu kabisa imefungwa. Na VAR ameverify. Makamisa na malazimini watatu wameenda kujiridhisha. Ngoma ikiwa katikati. Shida ushindi wa Simba hawezi kukubalika na Yanga. Yanga hawezi kukubali jema la Simba hata moja.
Kama nyinyi mnavyo ushindi wao,
Unaona vizuri? Yaani Yanga hawezi kukubali jema hata moja la klabu ya Simba.
hata nyinyi huwa mpendi mambo jema mambo.
Sisi mengi sana watu tunakubali tu. Lakini wao sio wangwana, huwa wapendi kurecognize, unaweza au kudeclare. Unaelewa? Kwa sababu yani ukikuta mshabiki wa Yanga ni nyuma mwiko, yani ukimkuta mshabiki wa nyuma mwiko kweli kweli. Yaani hata kama ukimwambia pale Jangwani panajaa maji, yeye anabisha hapajai maji. Unaelewa? Anakwambia hapa hapajai maji. Ukimwambia pale Jangwani panaitwa Jangwani kwa sababu ya ukame na maeneo yamekaa mazingira ambako maji machafu yanatakiwa yapite, yeye anakubishia. Unajua ladha ya Simba. Wakati huo Benjamin Mkapa washapigwa kimoja. Unaelewa? Kwa hiyo hata tukianzia kule kwao tukatoka 1-0 hapo mpaka matokeo au 2-1. Unajua kwa Mkapa mechi imeisha kaka. Ile kwa Mkapa tutaifanya ile mafuriko na isiwe sehemu salama ya mtu kupumua. Siku hiyo nataka niwaambie klabu ya Simba na viongozi wauze tiketi 200,000, wasiuze sio 60,000. Yaani tiketi tuuze mara tatu au mara nne ya capacity ya uwanja.
Si mtaharibu miundombinu.
Tuharibu. Kuna zile corridor anatakiwa tu akae pale, anasema yaani Mwarabu anatakiwa asipate pumzi ya kupumua mle ndani. Akipumua pumzi anavuta joto, akitoa joto akiingiza ni joto. Unaelewa vizuri? Yaani lengo ni mtu afie pale za kutosha, apigwe za kutosha hata wiki. Watu waweke rekodi kubwa Afrika. Finali imeongoza kutoa magoli mengi, Simba na RS Berkane labda au Simba na Constantine. Yaani siku hiyo na mimi nitawafuata viongozi niwaambie. Yaani siku hiyo wasichotea habari za kutuzia tiketi 60,000. Unaona? Kwani hao kafu wanakagua mfumo wa tiketi? Kuna bana hicho kitu. Wanakagua wapi babu? Unaona? Zinauzwa kimya kimya hizo. Mna 60 za kwenye system, mnafuta bado tumeanza upya, zinaisha zingine 60, zinaisha zingine 60. Watu 200,000 wanauziwa tiketi. Yaani kule nje Benjamin Mkapa kuna watu wazikiri pale. Kazi yao ni kuzikiri, wamejaa. Unaona pale katikati.
Taroho sana siku hiyo.
Alafu mle ndani kila yani kiti kimoja kikae watu watatu. Yaani siku hiyo ni mafuriko, yaani tumekuja kutetea taifa. Unaona? Yaani mtu atakaa zomoe mpaka akimbie nchi. Unaona? Yaani mtu atakaa zirai uwanjani kila baada ya dakika 5 naomba maji ya kunywa. Unaona? Kila baada ya dakika 5 naomba maji ya kunywa. Ndicho tunachokitaka sisi. Watu 60,000 mapengo yanakuwa mengi sababu kuna wengine wakae kwenye vitu, wakae kwenye makodo. Uza tiketi mpaka 300,000, unauzia watu tiketi 200,000. Unaona? Yaani mle akiingia ni pumzi ya moto inapelekewa. Yaani mwarabu akiangalia hivi, anaona hivi jukwaa linataka kudondokea chini. Akiangalia juu anazomewa, akifanya hivi mimi nakwambia yule akishika mpira atetemeka na achia, tutawapiga za kutosha hapa. Kombe hilo linabaki hapa Tanzania.
Sawa. Dokta, umeongea maneno mengi sana. Tukirejea katika mechi ya kwanza dhidi ya Stellenbosch, tuliwatizama Stellenbosch kwa maana Ya aina ya goli ambayo mmelipata lilikuwa lina walakini, hata tukirejea kwenye clip hapo tunasema ile ilikuwa ni offside, lakini mcheza kwao hutunzwa, wale wakamata vilivyo, watu walijua watakufuata goli 5.
Wewe ndio unasema kwamba goli lilikuwa na warakini wewe. Na wewe sio referee.
Watu.
Na watu wanasema si watu, kwani wao ndio marefari?
So mimi nazungumza kwa niaba ya watu.
Wao watu wanaozungumza hivyo hawajui mpira. Referee ndio maamuzi wakati na VAR ithibitisha ni goli. Wameenda kumverify kwenye VAR ikawa kweli goli limeingia bila kuguswa na mtu yote.
Jibu mpira litishia kugusa.
Mpira wa set piece ambao umepigwa chini Charles Ahoua mita karibia 20 kutoka kwenye goli tukafunga. Kwa hao ni watu wa Yanga ndio ambao wanasema Simba alipata goli la mazabe. Ni watu wa Yanga obvious ambao hata hii jezi iliyovaa si nyeupe, wao watakwambia hii sio nyeupe, hii ni nyeusi. Unaelewa? Hii ni nyeusi. Unaona vizuri? Kwa hiyo niseme tu cha msingi na cha sekondari. Unaona vizuri? Sisi tumevuka kwa goli halali, kwa ushindi halali. Kama wao ni Stellenbosch, kwa sababu wao kuna watu wamegeuka kuwa mashabiki wa Stellenbosch wakafungua kesi kasi. Wao si zao kwenda kudai alama tatu kasi. Alama tatu za dabi kabla kutana mpanzo wa kwenda kuzidai kasi. Wakadai na hizi za Stellenbosch wakaandika barua nde kasi. Kwa sababu refarii ameverify kwenye VAR, ameona kwamba ni goli halali ambayo limefungwa. Goli tukufu kabisa limefungwa. Na VAR ameverify. Makamisa na malazimeni watatu wameenda kujiridhisha. Ngoma ikiwa katikati. Shida ushindi wa Simba hawezi kukubalika na Yanga. Yanga hawezi kukubali jema la Simba hata moja.
Kama nyinyi mnavyo ushindi wao,
Unaona vizuri? Yaani Yanga hawezi kukubali jema hata moja la klabu ya Simba.
hata nyinyi huwa mpendi mambo jema.
Sisi mengi sana watu tunakubali tu. Lakini wao sio wangwana, huwa wapendi kurecognize, unawazo au kudeclare. Unaelewa? Kwa sababu yani ukikuta mshabiki wa Yanga ni nyuma mwiko, yani ukimkuta mshabiki wa nyuma mwiko kweli kweli. Yaani hata kama ukimwambia pale Jangwani panajaa maji, yeye anabisha hapajai maji. Unaelewa? Anakwambia hapa hapajai maji. Ukimwambia pale Jangwani panaitwa Jangwani kwa sababu ya ukame na maeneo yamekaa mazingira ambako maji machafu yanatakiwa yapite, yeye anakubishia.